Nilikuwa naambia chief.
Shikamoo.
Marhaba, hali gani bwana?
Salama, hali yako?
Nzuri bwana.
Mzima?
Nashukuru bwana.
Nashukuru.
Salama, asante bwana.
Sana sana.
Asante bwana, asante. Nashukuru bwana, asante.
Mke wangu.
Marhaba mama, hali gani? Nzuri. Habari siku nyingi.
Salama za kwako?
Hatujambo mama. Asante sana.
Asante.
Basi karibu.
Asante bwana. Eh bwana.
Shikamoo. How are you, sir?
Oh, hongera sana. It was very exciting.
Hao vijana wale amazing.
Kutunuku nishani na tuzo hapa katika ukumbi wa mikutano ya Ikulu ya Zanzibar inahudhuriwa na watunukiwa 86. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni watunukiwa au wawakilishi wao ambao sifa zao zimekidhi matakwa ya nishani na tuzo husika. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, ninayo heshima kutangaza kwamba sasa unaweza kuanza shughuli yako ya kutunuku nishani.
Julius Kambarage Nyerere marehemu. Mwakilishi wa Abeid Amani Karume marehemu. Mwakilishi Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la kwanza. Mwakilishi wa Aboud Jumbe Mwinyi. Mwakilishi wa Rashid Mfaume Kawawa marehemu. Mwakilishi wa John Samuel Malecela. Mheshimiwa Cleopa David Msuya. Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba. Mwakilishi wa Omar Ali Juma marehemu. Mwakilishi wa Idris Abdul Wakil marehemu. Mheshimiwa Salmini Ahmad Juma na Mheshimiwa Amani Abeid Karume. Nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la pili. Mwakilishi wa Edward Moringe Sokoine marehemu. Mheshimiwa Salim Ahmed Salim. Mwakilishi wa Frederick Tuwai Sumaye. Brigadier General Ramadhani Haji Faki mstaafu. Mheshimiwa Shams Vuai Nahodha. Mwakilishi wa Thabit Kombo Jecha marehemu. Mwakilishi wa Kanali Seif Bakari Omar. Mwakilishi Samani Hamid Ahmed Ali. Mwakilishi wa Meja General Hamis Hemed Nyuni marehemu. Mwakilishi wa Mohamed Abdalla Amer marehemu. Mwakilishi wa Eddington Herbert Kisasi marehemu.
Mwakilishi wa Hasnu Makame Mwita marehemu. Mwakilishi wa Mohamed Juma Hamis marehemu. Mwakilishi wa Mohamed Mfaume Omar marehemu. Mwakilishi wa Muhsin bin Ali Juma marehemu. Mwakilishi wa Daud Mahamud Jecha marehemu. Mwakilishi wa Asanterabi Zefania Nsilo Swai marehemu. Mwakilishi wa Paul Bomani marehemu. Mwakilishi wa Habib Amir Jamal marehemu. Mwakilishi wa Lawi Nang'wanda Sijaona marehemu. Mwakilishi wa Saidi Ali Maswani marehemu. Mwakilishi wa Jeremia Sam Kasambala marehemu. Mwakilishi wa Tewa Saidi Tewa marehemu. Mwakilishi wa Solomon Mpya Eliufoo marehemu. Mwakilishi wa Mheshimiwa Clement George Kahama, Mheshimiwa Job Malecela Lusinde. Mwakilishi wa Derek Noel McLean Grayson marehemu. Mwakilishi wa Austin Kapele Shaba marehemu. Mwakilishi wa Amir Abed Kaluta marehemu. Mwakilishi wa Chief Adam Sapi Mkwawa marehemu. Mheshimiwa Ali Hamis Abdallah. Mwakilishi wa Agostino Saidi marehemu. Jaji Agostino Steven Ramadhani. Mwakilishi wa Dastan Alfred Omari marehemu. Mwakilishi wa Dickson Anitishe Nkembo marehemu. Mheshimiwa Makame Mzee Suleiman. Mwakilishi wa Suleiman Ali Mnoga marehemu. Mheshimiwa Mark Dani Bomani na mwakilishi wa Idi Pandu Hassan. Nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la tatu. Mheshimiwa Zakia Hamdani Meghji. Jenerali Mrisho Sam Hagai Sarakikya mstaafu. Mwakilishi wa Jenerali Abdalla Twalipo marehemu. Jenerali David Bugozi Musuguri mstaafu. Jenerali Davis Adolf Mwamunyange. Mwakilishi wa Elangwa Narandu Shaidi marehemu. Mwakilishi wa Hamza Azizi Ali marehemu. Mheshimiwa Samuel Umar Kundugu. IGP Ernest Jumbe Mangu. Mwakilishi wa Obadia Kinyonyi Rugimbana marehemu. Mwakilishi wa Ramadhani Kirungi Nyamka marehemu. IGP John Casimir Minja, samani CGP John Casimir Minja. Nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la 4. Mwakilishi wa Mama Maria Nyerere, Mama Fatma Karume. Mwakilishi wa Ali Mwinyikondo Mwinyigogo marehemu. Mwakilishi wa Msondo Ngoma Music Band, Mheshimiwa Vicky Nsilo Swai, Mheshimiwa Hadija Abbas, Mheshimiwa Sifaeli Nkunda Shuma, Mheshimiwa Hasani Eli Elisaeli Mrema na Mheshimiwa Hassan Omar Mzee. Nishani ya kumbukumbu ya Muungano wa Tanzania daraja la pili. Brother Buruda Anton Kanteruti na Dr. Rajan C. Kanaba. Tuzo maalum. Mwakilishi wa Mark Green, Hayao Nyakayama na Mheshimiwa Reginald Abraham Mengi. Maelezo ya nishani. Nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano. Nishani hii itatolewa kwa waasisi wa Muungano wa Tanzania pamoja na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliye hai au marehemu, aliyeingia na kutoka madarakani kikatiba na ameendelea kuonyesha maadili mema na kuwa mfano wa kuigwa. Aidha, katika kipindi cha uongozi wake alitetea, alisimamia, kuuenzi, kuulinda, kuudumisha na kuendeleza Muungano. Nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la kwanza. Nishani hii itatolewa kwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Rais wa Zanzibar mstaafu hai au marehemu aliyeingia na kutoka madarakani kikatiba na ameendelea kuonyesha maadili mema na kuwa mfano wa kuigwa. Aidha, katika kipindi cha uongozi wake alitetea, kuusimamia, kuuenzi, kuulinda, kuudumisha na kuendeleza Muungano. Kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la pili. Nishani hii itatolewa kwa memba wa Baraza la Mapinduzi wa mwaka 1964, Baraza la Mawaziri wa Tanganyika la mwaka 1964 na viongozi wastaafu walio hai au marehemu ambao katika vipindi vya uongozi wao walitetea, kuusimamia, kuuenzi, kuulinda, kuudumisha na kuendeleza Muungano na wameendelea kuonyesha maadili mema na kuwa mfano wa kuigwa hata baada ya utumishi wao. Viongozi hao ni wafuatao: Waziri Mkuu, Waziri Kiongozi, Makamu wa Kwanza na Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Spika wa Jamhuri ya Muungano na wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano na Jaji Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Katibu Mkuu Kiongozi wa Jamhuri ya Muungano na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mwanasheria Mkuu wa Serikali wa Jamhuri ya Muungano na wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la tatu. Nishani hii itatolewa kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama walioko madarakani au waliostaafu, hai au marehemu, ambao kwa utumishi wao wa umma wameonyesha maadili mema na kuwa mfano wa kuigwa hata baada ya kutoka madarakani katika kuulinda, kuuenzi na kuendeleza Muungano. Pia itatolewa kwa mawaziri na viongozi waandamizi wastaafu walio hai au marehemu, ambao katika utumishi wao wa umma wameonyesha maadili mema na kuwa mfano wa kuigwa na hata baada ya kutoka madarakani katika kulinda, kuuenzi na kuendeleza Muungano. Nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la 4. Nishani hii itatolewa kwa maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama na usalama wa taifa vya Jamhuri ya Muungano. Na pia itatolewa kwa raia wa Tanzania ambao wametetea, kuuenzi, kuulinda na kuhudumisha Muungano. Nishani ya Jamhuri ya Muungano daraja la pili. Nishani hii hutunukiwa watu ambao kwa vitendo na tabia wameipatia sifa na heshima kubwa Jamhuri ya Muungano. Tuzo maalum itatolewa kwa raia wa Tanzania na wa kigeni waliotoa mchango muhimu katika kudumisha katika huduma za kijamii nchini, wa damu, biashara, utamaduni, lugha na umoja wa watu wa nchi hizi mbili. Mazungumzo hayo yalikamilika pale ambapo marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokwenda Zanzibar tarehe 22 Aprili mwaka 1964 na viongozi hao wawili wakasaini hati ya muungano. Tarehe 1965 Mwalimu alichaguliwa katika uchaguzi mkuu kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marehemu Baba wa Taifa aliamua kumaliza urais mwaka 1985. Marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Kwa kutambua mambo yote aliyofanya marehemu Baba wa Taifa kwa taifa hili katika kuimarisha muungano, mimi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kwa Mama Maria Nyerere, salamu. Wewe ni miongoni mwa raia wa Tanzania ambao tokea kuanzishwa kwa muungano unauenzi, unautetea na kulinda. Aidha, umeendelea kuhimiza amani, udugu na umoja. Kwa kutambua mchango wako huo, mimi Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakutunuku nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 daraja la 4 Agosti mwaka 1905 katika kijiji cha Kiongoni, kitongoji cha Pongwe katika wilaya ya Mwera, Unguja. Alisoma elimu ya Qur'an na ya msingi mwaka 1909 katika skuli ya Mwera na baadaye alihamia mjini Unguja kwa mjomba wake ambapo alimalizia masomo yake ya msingi. Mwaka 1938 alikuwa katibu wa Jumuiya ya Waafrika. Katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 16 Januari mwaka 1961, Afro Shirazi Party ilishinda kwa kupata viti 10. Hata hivyo, Waingereza walikabidhi madaraka kwa Sultani Jamshid bin Abdullah. Tarehe 12 Januari mwaka 1964 aling'olewa madarakani katika mapinduzi yaliyofanyika kwa usiri. Kwa kuwa azma ya serikali ya Afro Shirazi Party ilikuwa kuungana na Tanganyika, tarehe 22 Aprili 1964 marehemu Sheikh Abeid Amani Karume alimpokea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mjini Unguja kukamilisha mazungumzo ya mwisho ya kuhusu muungano. Tarehe 26 Aprili mwaka 1964 Sheikh Abeid Amani Karume akifuatana na memba wa Baraza la Mapinduzi wa Zanzibar walikuja Dar es Salaam kuungana na Baraza la Mawaziri wa Tanganyika kutia saini hati ya muungano. Hivyo Zanzibar huru ikaungana na Tanganyika huru kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kubadilishana hati za muungano katika ukumbi wa Karimjee, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliunda Baraza la kwanza la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumtangaza Sheikh Abeid Amani Karume kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marehemu Sheikh Abeid Amani Karume aliuawa mjini Zanzibar tarehe 7 Aprili mwaka 1972. Wakati wa uhai wake aliusimamia, aliuenzi, aliulinda na kuendeleza muungano huu kwa nguvu zote. Marehemu Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa muasisi wa kweli wa muungano huu. Kwa kutambua hilo, mimi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, raia wa Tanzania ambao tokea kuanzishwa kwa muungano unauenzi, unautetea na kuulinda. Aidha, umeendelea kuhimiza amani, udugu na umoja. Kwa kutambua mchango huo, mimi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakutunuku nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja. Alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1925 huko Kivule, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Alipata elimu ya msingi kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1936 katika shule ya Mangapwani. Mwaka 1937 alijiunga katika shule ya Dole na kumaliza elimu ya sekondari mwaka 1942.
Kati ya mwaka 1943 na mwaka 1944 alisoma na kuhitimu cheti cha ualimu Zanzibar. Mwaka 1954 hadi 1956 alipata stashahada ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Durham kilichopo Newcastle, Uingereza. Mwaka 1972 hadi mwaka 1974 alipata cheti cha programu za redio kwa lugha ya Kiarabu kutoka Cairo.